Mama Dangote amewacha watu njia panda baada ya kuonyesha basi la mkoani ambalo analimiliki hivi sasa, na hii imetokea baada ya Mama Dangote kuposti picha kupitia IG yake, na mwisho wa siku bana mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana na maswali bana amekuwa ni mengi sana kwa upande wa Mama Dangote, kwa upande pia wa DiamondPlatnumz, yani kusema kwamba nani ambaye ni mmiliki halali kabisa wa basi hilo. Na mwisho wa siku bana nikukumbushe kwamba katika basi hilo kuna maandishi ambayo yanasomeka Platnumz. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Je, DiamondPlatnumz atakuwa amemnunulia mama yake basi hilo ama Mama Dangote mwenyewe katika mbanga zake ndipo ambapo amefanikisha basi kununua basi hilo? Na stories zimekuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi sasa hivi bana Mama Dangote amepiga hatua kabisa katika maisha yake baada ya kununua basi hilo la mkoani. Na mwisho wa siku hii alitujuza kupitia Instagram page yake baada ya kuposti gari hilo ama basi hilo, na mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi kinomanoma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa juu pale bana Mama Dangote aliposti picha ya gari hilo, basi fulani hivi la kibabe kabisa lenye rangi fulani hivi ya orange, na mwisho wa siku limeandikwa Platnumz. Na mwisho wa siku pale chini akaanza kusema kwamba safiri nasi Dar es Salaam to Mwanza. Anazungumzia kwamba basi hilo bana litakuwa nafanya safari zake kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, na kutoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga, Dar es Salaam kwenda Dodoma, Dar es Salaam kwenda Singida, Dar es Salaam kwenda Musoma, Dar es Salaam kwenda Bariadi, kwenda Nzega, lakini pia mwishoni Manyoni, si ndio? Na mwisho wa siku wengine wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Je, pia kama itakuwa kwamba basi hilo sio la Mama Dangote ama sio la DiamondPlatnumz, ni kwamba je, hivi inafaa kabisa kwa mama mzazi wa msanii maarufu nchini Tanzania ama msanii ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kupata matangazo ya aina hii? Yaani imekuwa ni kama kitu ambacho watu wengi hawakitegemei kukiona katika peji ya Mama Dangote. Na mwisho siku bana mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa issue hii, na watu wengi sana wameonyesha kuguswa kwenye hiki ambacho kinaendelea baada pia kudiscuss kuhusiana na issue ya je, kama gari hili au basi hili halitakuwa la DiamondPlatnumz ama halitakuwa la Mama Dangote, nini ambacho kitatokea? Ni kwamba je, Mama Dangote pamoja na Diamond hivi sasa je, wameishiwa mkwanja kutokana na kile ambacho kinafanyika? Najua kabisa kuna peji mbalimbali za wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava ambao wanakuwa wanategemea matangazo, lakini kwenye peji ya Mama Dangote ninasemekana kwamba sio kitu cha kawaida sana kuona kwamba ameposti matangazo. Kwa hiyo inawezekana kwamba gari hili ama basi hili ni basi lake kabisa, na mwisho siku pia stories zimekuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni sehemu pia ya mali ambazo anazimiliki Mama Dangote, na hivi sasa basi labda ameamua kuzionyesha hadharani kabisa. Nikumbushe pia kwa mara ya kwanza pia tuliona gari jipya kabisa ambalo Mama Dangote aliliposti kupitia IG yake, na mwisho wa siku akasema kwamba lile gari bana alikuwa amemzawadia Uncle Shamte. Kwa story ni mingi sana mjini, cha kufanya kwamba hakikisha subscribe, ushagusa alama kengele hapo chini, pia usha like na kucomment. Na point ya msingi kabisa kusubscribe ni kupata taarifa na kuwa kwanza kabisa kutazama kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Ni dakika 8 zenye ujazo wa kupa burudani ya kutosha kabisa katika mwaka huu 2021. So hakikisha kwamba usha subscribe, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kuturn on notification, ili pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube upate nafasi ya kutazama kwa mara ya kwanza kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Roja, asante sana kwa time yako nzuri ya kipekee. Ni check now kupitia Instagram page yangu natumia kama hivyo hivyo Otman Rogers, lakini pia tucheki kupitia KIM Media, pia utakuwa umetisha kila mwana, si ndio? Asante kwa time yako nzuri sana na kipekee kupitia KIM Media. Always nahakikisha kwamba naingia kitani kuzakura A na B kuletea senye ujazo burudani, inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante pia kwa time yako tena na tena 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 mpaka time nyingine tena, si ndio?